Pokeaje ushindi huu?
Naishumu kwanza.
Mwaka mzima bila medali.
Alafu hii ni dhahabu tupu. Dhahabu ya Bulyanhulu.
Hamna samjo samjo hapa.
Wewe TFF wana mbambamba. Kimsingi ni kwamba tumefurahi sisi kama Simba na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Hii ndio mechi ambayo Simba ilituleta hapa Mkwakwani Tanga. Tulifahamu tuna mechi mbili dhidi ya Singida, lakini vile vile tuna mechi dhidi ya Yanga. Lakini mechi ambayo ilitutoa Dar es Salaam ni mechi dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunahitaji kuchukua ngao ya hisani kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ngao za hisani mbili ambazo Simba tumepoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo tulihitaji kurejesha ngao ya hisani mikononi mwa Yanga ili na yeye apate yale machungu ambayo Simba tumeyapitia miaka miwili. Na hii leo ameumia pakubwa mno, yani anaumwa kila eneo la kiungo chake. Lakini vile vile tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na mwanzo mzuri katika ligi. Na ukipoteza ngao ya hisani hasa kwa mpinzani wako wa karibu huwa inakuchanganya kidogo mpaka uje ukae sawa sawa, it takes some time. Kwa hiyo tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na perfect start kwenye msimu wa mashindano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri, tumemnyoa Yanga safi kabisa. Ilikuwa ni mechi ngumu na lazima tuwapongeze vile vile Utopolo, na wenyewe wana timu nzuri sana. Wana timu iko very compact, wametupa tabu sana. Namna ambavyo timu yetu imejaa mafundi wengi, wachezaji wa boli, namna ambavyo tuna timu imara na tuna timu nzuri, kuhangaika dakika 90 na Yanga, kusema kweli wana haki ya kujipongeza na wasijisikie unyonge. Wamejitahidi mno kumzuia Simba asipate ushindi ndani ya dakika 90. Na yote kwa yote tumechukua ngao ya hisani, tumefurahi sana. Binafsi mimi kama Ahmed Ally nimefurahi pakubwa mno kwa sababu tangu nimeanza mipango yangu ya Simba Sports, ukiachilia mbali kombe la Mapinduzi, sijapata ngao nyingine hapa katikati. Leo nimeanza na hii, tungependa kuambia tu Watanzania wote wenye akili timamu, Simba ndo tumeanza kuyakomba makombe yetu. Tumeanza na ngao ya hisani kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huko tunakwenda kufanya kufuru kubwa. Na mimi nilijua ya kwamba hii mechi iwe iwavyo, kwa ubora wa timu yetu, kwa maandalizi tuliyokuwa nayo na hasira tuliyokuwa nayo, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kupata ushindi. Ndio maana binafsi nikawa na confidence ya hali ya juu, nikafanya maandalizi bab kubwa, nikashona suti mpya ya harusi, yes, nikaenda
Semaje?
nikanyoa vizuri, nikafanya scrub, nikafanya massage ya kichwa ili kutuliza akili. Baada hapo sasa nikasema nakwenda Mkwakwani kwenda kuchukua ngao yetu, na tumechukua ngao yetu. Tuna furaha kweli wana Simba hii leo.
Ally Salim amegeuka shujaa kwa upande wa klabu ya Simba. Mechi zote mbili ameokoa Simba kwa kuokoa mikwaju ya penalti. Pengine hii mmemjengaje kisaikolojia kutokana kwamba na wingi wa aina magolikipa mnao wasajili?
Maswali yako yanakuwa marefu sana kwa sababu na mengi ya kuongea, kwa hiyo maswali yanakuwa mafupi mafupi. Kimsingi Ally Salim anastahili kuwa nyota wa mashindano haya wa mashindano kwa ujumla, mashindano kwa ujumla. Yeye ndio turnout ya Simba kwenye mechi zote mbili. Ukiangalia mechi iliyopita, baada ya yeye kudaka mkwaju wa kwanza kabisa wa Aziz Andabwile pale, akatengeneza confidence kwa timu nzima na mashabiki, na hatimaye wengine wakaja wakapata, tukaingia hatua ya finali. Leo anadaka penati tatu, haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara hadi kusini mwa ghuba ya Uajemi, mchezaji kudaka penati tatu haijawahi kutokea kwa mara ya kwanza. Na hii inatakiwa iingizwe kwenye maajabu saba ya dunia, mchezaji kudaka penati tatu, Ally Salim. Na sio amedaka kwamba ikipigwa anaruka tu kama mwewe inamgonga na hawajapaisha. Yani Ally Salim alikuwa anaziona namna ambavyo zinapigwa, anadaka na anaificha kabisa, anaikumbatia. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Ally Salim ameimprove sana, na hii tunampongeza mno golikipa wetu, kocha wetu ama golikipa Daniel Cadena kutoka Hispania. Amemboresha mno Ally Salim. Ukitazama trend ya Ally Salim Mechi yake ya mwisho ya penati penati ilikuwa pale Morocco Casablanca kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ally Salim aliruhusu magoli katika penati zote. Mechi ya pili ya penati penati akadaka penati moja. Mechi yake ya tatu ya penati penati Ally Salim anadaka penati tatu. Nini inakujia kwenye akili? Ally Salim ana improve day to day. Kama tutacheza mechi nyingine ya penati penati, maana yake ni kwamba Ally Salim atadaka penati zote tano. Ally Salim ameimprove pakubwa sana, na sisi kama Simba tunajivunia kumlea kijana mpaka pale ambako amefikia, na tunawapongeza benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kusema kweli mapambano yalikuwa makubwa sana. Yanga na wenyewe sio mbovu ya kihivyo, na wenyewe wana kaugumu ugumu wao kidogo, lakini tulifahamu ya kwamba tutamla tu, iwe kwa mbilimbi iwe kwa chumvi, tutamla tu.
Malone, utawairiko. Watu walikuwa wanakuja
Na mimi niliwaambia Che Malone Fondoh labda tujifunge jamani. Yule Che Malone Fondoh sio mtu wa kawaida. Ni hatari kweli kweli, ni mashine ambayo inachukua, inazima, inaondoka na mali. Ndani ya 18 anafanya balaa kubwa, yani anaunguza kibanda ndani ya 18 alafu anakizima mwenyewe kwa fire extinguisher. Yule Che Malone kusema kweli ni moto wa kutia. Simba tumelamba dume kweli kweli kwa Che Malone Fondoh. Lakini hata wachezaji wengine bado wanaingia taratibu kwenye mfumo. Baada ya muda mfupi mimi niwaambie tu wana Simba tutakuwa tunaangalia mechi huku tunashangilia tu muda. Yaani goli halijafungwa Simba tunashangilia tu.
Nilifanya mahojiano na Ally Kamwe na alisema kwamba wanajiandaa kurudi Dar es Salaam na parade nyingine. Labda unaweza kumshauri nini kwa sababu nyinyi ndio wenye ngao bwana.
Sasa wewe ndio ungemuuliza baada ya kukosa ngao unarudiji? Lakini mimi ningependa kuwashauri nafasi ya tatu na nafasi ya pili waongeondoka Tanga usiku huu huu. Hakuna sababu ya kulala Tanga. Tanga tunalala Simba Sports peke yetu. Ehe. Unalala Tanga, unalala Tanga una raha gani? Ehe. Ni bora ukaondoka usiku huu, watu wamelala. Barabarani watu hawaoni. Kwa hiyo anatangulia nafasi ya pili mbele, nyuma nafasi ya tatu, Alafu na ndugu yao mwingine nafasi ya nne, wanaondoka.
Ya nne mdogo wao.
Ndio parade lao ile. Wanaitafuta msata wami hiyo. Alafu mnyama tutaondoka kesho asubuhi mchana kwa dunia nzima imeamka, watu watuone na ngao yetu ya hisani.
Nafasi ya tatu alikuwa anakutamani toka kitambo bwana.
Yule hawezi kucheza na mimi kwa sababu mimi nacheza fainali. Yeye hana uwezo wa kucheza fainali. Kwa hiyo yeye kunitamani mimi ataishia kunawa tu. Akitaka kucheza na Simba number 1 ajitahidi aje acheze fainali. Akitaka kucheza na Simba aje acheze na mimi kwenye Super League. Akitaka kucheza na Simba aje kucheza na mimi kwenye ligi mabingwa Afrika. Kote huko hayupo. Kwa yeye amsubiri Singida.
Ahmed.